Sasa Umar wakadhani huyu ni mwanadamu. Ile kilichowashangaza kwa mwanadamu huyu anamuuliza Mtume halafu anamsahihisha. Sasa kiwashangaza, mwalimu ni nani kati ya huyu bwana huyu aliyekuja?
Matenda
Bwana sisi sote tunajua mwalimu wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa huyu bwana amuuliza, akhbarni al-Islam, hebu nipe habari ya Uislamu. Halafu Mtume anajibu al-Islam an tashhada an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah mpaka mwisho. Yule mtu akajibu akasema swadakta, umesema kweli. Yaani huyu anatoka mnamsahihisha Mtume. Sasa mwalimu ni nani? Iliwashangaza. Alipomaliza hapo, akhbarni an iman, nipe habari ya imani. Sasa an tu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir, mpaka mwisho. Yule mtu akasema sadakta, umesema kweli. Izidi kuwashangaza masahaba wa Mtume.
Naishi hapo 500. 500.
Mwisho akamaliza, akhbarni an ihsan, nipe habari ya Uislamu na habari ya ihsani. Akamwambia an ta'budu Allaha kaannaka tarahu, mwabudu Mwenyezi Mungu kama unamuona. In lam takun tarahu fa innahu yaraka, wewe kama huoni Allah yeye anakuona wewe. Sawa eh? Sasa kila akisema mtume akijibu basi anamsahihisha, basi sadaka, umesema kweli. Alafu yule mtu akaondoka. Sasa Sayyidina Umar katika waliohamaki zaidi, Sayyidina Umar bin Khattab, Mtume kamwambia Sayyidina Umar, ya Umar, atadiri hadha?
Sema jogoo. Wakina hili.
Umar, unajua huyu mtu alikuwa anazungumza yao.
Zamani.
Umar akimjibu akasema Allah wa rasuluhu alam, Mungu na mtume ndio wenye kujua mtu usije changanya kabisa, tuelewe huyu mtu aina gani? Kaambia hadha Jibrilu atakum yuallimukum dinakum, huyu ni Jibrilu amekuja kukusomesheni leo dini yenu mtume.
Na jamani.
Sawa sawa eh? Kaja kuwasomesheni dini yenu kwamba dini yenu ina nguzo tatu. Dini ina nguzo ngapi?
Jamani.
Tatu. Ya kwanza, nguzo ya kwanza Uislamu, nguzo ya pili imani, na nguzo ya tatu al-ihsan.
Wakina.
Katika hizo nao Uislamu una nguzo tano, imani nayo ina nguzo sita, ihsani nayo ina